Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza. Nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone. Ndio maana nimekuja nami niyaone. Ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Mtazamaji wangu, karibu tena katika ibada ya leo ambaye inaenda kukuonyesha jinsi ambaye madhabahu ya ukoo inayofanya kazi ama madhabahu iliyoinuliwa na wazazi ambaye waliotutangulia. Kwa hivyo ni kanda ambaye nimeitayarisha katika audio, ndio na introduce ili upate kusaidika, hasa wale wa huduma na hata wewe ambaye unataka kuinuka katika kiroho, maana katika Ephesians chapter 6 verse 10 inasema, "Be strong in the Lord." Kuwe strong in the Lord ili upate kukabiliana na ila na mipango ya shetani. Lakini kuna madhabahu ya kifamilia, family altars, ambayo zinaizuia ili kuenda to another step. Kwa hivyo ni kanda ambaye nataka ukaenda ukaangalie na Mungu atakusaidia ili ukajue kila ambaye kinayekuzuia katika huduma yako, kinayekuzuia kuenda katika kiwango kingine, hasa katika kiroho na pia kuinuka na kushinda maroho ya ukoo na laana ambaye zinaitumwa katika maisha yako. Na kabla hatujaingia, tuende kusoma katika kitabu cha Judges chapter 6, nikuonyeshe vile Gideoni ambaye alikuwa analia akisaga ngano akisema, huyu Mungu ambaye tumesikia habari yake hako wapi? Sisi tunapitia mateso na hatujaona yale matendo ambaye Mungu alikuwa anafanya kwa waliotutangulia. Lakini Gideoni hakujua kwamba kuna madhabahu ambayo imeinuliwa na baba yake ya Baali, na ndio walikuwa wanashindwa vita wakienda Wamidiani walikuwa wamewazunguka, na ikawa ni vigumu sana kufaulu, na kila kitu ambayo wangefanya wangenyang'anywa. Hata Gideoni mwenyewe alikuwa amejificha akisaga ngano, na malaika alipotokezea mahali pale alimuita mighty warrior, lakini akiangalia yeye is not a warrior, maana ni mtu ambaye anayeteseka, mtu amejificha, na hakuna kila ambaye kinaonekana katika maisha yake kwamba ni mtu mkubwa. Na hapo ndio tunasoma katika Judges chapter 6 kuanzia ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi: "The angel of the Lord came and sat down under the oak of Ophrah that belonged to Joash the Abiezrite, where his son Gideon was threshing wheat in a wine press to keep it from the Midianites. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, 'The Lord is with you, mighty warrior.'" Unasikia hapo malaika alipojitokeza akamwambia, "The Lord is with you, mighty warrior." Lakini mighty warrior amejificha aje na ameshindwa vita? Kwa hivyo kuna kila ambao kilikuwa ndani yake lakini kimefungwa. Na hivyo family altars, madhabahu ambayo imeinuliwa na wazazi ama ikainuliwa na waliotutangulia, inaweza kukuzuilia kila ambacho kiko ndani yako kuonekana ama kutokezea. Na hivyo Gideoni akasema hivi, "But sir," Gideon replied, "if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are all these wonders that our fathers told us about when they said, 'Did not the Lord bring us out of Egypt?' But now the Lord has abandoned us and put us into the hands of Midian." Kwa hivyo Gideoni unaona analalamika, mambo haya iko wapi? Na mambo tulikuwa tunayasikia hatuyaoni, tunapitia shida, tunapitia mateso. Gideoni hakuwa na habari kwamba kuna mambo ambayo inaendelea katika familia, kuna mambo ambayo inaendelea mpaka Mungu akawaacha na Wamidiani wakapata nafasi ya kuwatesa na kuwanyang'anya kila kitu. Na hivyo mstari wa 14 anasema, "The Lord turned to him and said, 'Go in the strength you have and save Israel.'" Enda katika uwezo ambao uko nayo na ukomboe Israeli.
Uwezo ambaye ako naye ni Mungu anakayempatia ili akakomboe Israeli. Na baadaye ukiendelea kusoma utaona kwamba Mungu alimwambia aenda abomoe yale madhabahu ambayo yalikuwa yameinuliwa na baba yake Yoasi, madhabahu ambayo walikuwa wanaabudu ya Baali. Kwa hivyo wana wa Israeli walifika mahali wakaacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu migeni, na ile miungu ambayo walileta katika familia ndiyo tunaita family altars, na hapo ndiyo zilianza kuwakula kila ambacho nyota zao zikazima, kila ambacho Mungu aliweka ndani yao kikazima. Hata Gideoni ambaye alikuwa shujaa hakuonekana kama shujaa. Lakini ukiendelea kusoma utaona kwamba baada ya kuharibu yale madhabahu kuanzia mstari wa 25, Gideoni aliongoza wana wa Israeli dhidi ya Wamidiani na akapata kufaulu vita na akaonekana yeye ndiyo kiongozi. Sasa akawa kila ambaye alikuwa, lakini kabla ya kuharibu yale madhabahu, kabla ya kuvunja yale madhabahu, Gideoni angeweza kuongoza Israeli, angeweza kutoka kule ambaye alikuwa. Yale madhabahu yalikuwa vizuizi. Ndiyo Mungu alianza akisema, nenda ukaharibu yale madhabahu ya bahari. Na uchumba ambao nimekuletea wa odi ambao utakaisikiza ni uchumba ambao utakai kufungua, ni uchumba ambao utakai kuweka huru, maana kuna mambo ambayo nimefundisha kwa kiundani, hasa kwa watumishi wa Mungu na wale ambaye wanataka kuinuka kiroho kwenda tu level ingine, ili wakabiliane na ila shetani, na kila ambao kimefungwa ndani yako kipate kujitokeza. Maana hata mimi sikuwa mhubiri na sikuwa najua mimi ni mhubiri, lakini wakati ambao nilijua ukweli na nikaanza kujua yale ambayo yanaendelea katika generation yetu, ndio nikaanza kupomoa yale madhabahu, nikaanza kupigana na zile vita, na hii huduma ikatokezea. Na Gideoni ambaye alikuwa amejificha, baada ya kuharibu yale madhabahu, wale watu wa familia waliinuka kinyume chake ili wamwangamize, lakini tayari yale kila ambacho kilikuwa kinawapatia nguvu kilikuwa kimeharibiwa. Kwa hivyo hawakuwa na lolote. Tayari ulimwengu wa kiroho ulikuwa umetekwa nyara, na Gideoni kila ambaye kilikuwa ndani yake kikatokezea, na akaongoza wana Israeli na akashinda Wamidiani na akawa kiongozi wao. Kwa hivyo unaposikia hiyo audio, najua kwamba Mungu anaenda kukubariki. Sikiza hiyo audio.
Lakini bado unaona kwamba watu bado wanasumbuliwa na mambo ya kitambo. Ni nini ambaye inaikamata maisha yao? Ni nini ambaye inaiwarudisha kwa yale mambo ambayo waliacha? Na tulikuwa tunafundisha mambo ya madhabahu, nikasema kwamba madhabahu inaweza fanya mtu ameokoka, lakini mtu huyu akarudi kwa mambo ya kale. Maana yale madhabahu, iwe ni madhabahu ya kwenu, inaweza kurudisha pale, inafanya watu hata wanaanguka katika wokovu, inafanya watu hawana breakthrough katika maombi yao, katika kufunga, katika kumtumikia Mungu. Na hayo ndiyo mambo ambaye kama Wakristo tunastahili kushughulikia. Unapata kwamba kuna mahali imani yako inafika, hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba kama umeokoka. Hayo ndiyo mambo ambaye inayoleta mawazo hayo, na lazima kama Wakristo tupate kuyashughulikia. Na baada ya kuharibu yale madhabahu na kuona kuvunja na kuona vile tunaweza toka mahali pale, kwa sababu wengine tuko na vipawa zimefichwa ndani yetu kwa sababu yale madhabahu tuliyozaliwa ndani yake. Mababa zetu hawakutuelekeza kwa njia za Mungu. Wengi tulisaliwa tukaelekezwa kwa waganga, tukaelekezwa katika mambo ya kimila, tukatumikia miungu yao. Baadaye ndiyo tunatafuta Mungu. Na hata baada ya kutafuta Mungu hatukwenda kushughulikia yale maagano ambayo tulikuwa tumeweka. Na ndiyo hiyo inatusumbua katika huduma zetu, inatusumbua katika kumwabudu Mungu. Wengine hata uko na uzito sana, ikifika usiku hauwezi amuka ukaombe, ni kwa sababu kuna mambo ambayo inaikufuta, kuna mambo ambayo inakurudisha nyuma.
Wengine unajisikia kujitolea, hata ikifika Januari unasema kwamba mwaka huu hakika nimejitolea, sitakosa ibada, sitakosa hivi na hivi. Unaweka ahadi mbele za Mungu. Lakini ukienda tu wiki moja ama mwezi moja, ile ahadi ambayo ulikuwa umeweka inavunjika. Mpaka unajiuliza ni nini ambayo kinaendelea katika maisha yako. Atukuzwe Yesu. Mambo haya ndiyo ambayo inaleta shida. Asili yako ya kuzaliwa ilikuwa namna gani? Tulifundisha mambo haya. Madhabahu ya kwenu uliishughulikia? Na kama ulishughulikia, uliingia katika kimila na kimila kikakurudisha pale. Maana kimila mingi ni mambo ya ukoo, na hiyo ni abudu miungu, sio inaelekeza mbele za Mungu. Tulisoma katika kitabu cha Mark chapter 7 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka 8. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo mambo haya tuyaangalie, na baada ya hiyo ndiyo leo nakuletea somo ambaye tunasema kwamba mmoja wao wale ambaye alitumikia Mungu, na tunataka kuona kwa nini yeye alitumikia Mungu au wengine wakawa wako na shida. Tunataka kuona habari za Timotheo. Paulo yeye alichaguliwa na Kristo na akavunja kila ambalo kilikuwa ndani yake ili kusudi kwa Mungu kutendeke. Na watu wengi hatuna hiyo neema. Bwana asifiwe. Lazima tuingie katika maombi, lazima tuvunje madhabahu, lazima tuharibu asili ya kuzaliwa na yale hata majina ambayo tuliyopatiwa. Bwana asifiwe. Maana majina mengine imetufunga. Na ndio Sunday nikasema kwamba tukaona katika Danieli alipofika kwa mfalme Nebukadneza, tunamuona wakiwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego ni majina ambaye Nebukadneza amewawekea. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Na tunaona Danieli anabadilishiwa jina, anaitwa Belteshazzar. Na hilo jina ni kulingana na miungu ya Nebukadneza. Na kwa nini Nebukadneza alikuwa anachukua kubadilishia watu majina, na hiyo majina ikawe ni ya miungu? Bwana asifiwe. So kuna majina ambayo inaisumbua. Timothy akawa anatumika chini ya Paulo, na Paulo akawa amempenda sana, lakini kuna wengine ambaye walikuwa naye wanafika mahali wanatoka. Sasa tuone ni nini ambaye kilifanya Timothy akatulia katika ile wokovu na kuwa mtiifu mbele za Mungu. Na hiyo ndiyo inaweza kukusaidia kama wewe Mkristo, kama huko na hiyo neema, wale wazazi wako hawakuokoka, wala mababu zako hawakuokoka, atukuzwe Yesu, ili wakakufunjia yale madhabahu. Ndio nataka nawe umeokoka, unapoondoka ulimwengu utaachia watoto wako shida, waendelee kuvunja yale madhabahu na watoto wa watoto wako, ama utaacha watoto ambao watakaye urithi roho ya kumtumikia Mungu na kufurahia mbele za Mungu. Atukuzwe Yesu. Tunaposoma katika kitabu cha 2 Timothy chapter 1 verse 1 to 6, tuona habari za Timothy. Utaangalia hapo. Na kwanza, who is Timothy? Ni nani huyu Timothy? Na hili jina linamaanisha nini? Kabla hatujaingia mambo haya mengine. Bwana asifiwe.
Maana hili jina ni jina alipatiwa na wazazi wake, kama vile wewe umepatiwa. Bwana asifiwe. Aha. Timothy in Greek words means Timotheos. Timotheos, that is in Greek words, ambao ukigawanya mara mbili unapata Timao, which means to honor. Timao, to honor. Alafu Theos inamaanisha God. So in other words, Timothy, jina Timothy linamaanisha it is to honor God. Bwana asifiwe. So uangalie hili jina ambaye Timothy amepatiwa na mama yake ambaye alikuwa Myahudi na baba yake alikuwa Mgiriki. Bwana asifiwe. So wakawa wamempatia haya majina, ile jina Timothy. Na tunaona hili jina ni kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata shetani akijaribu kutembelea lile jina, milango yake imefungwa. Atukuzwe Yesu. Sasa na wewe nakuuliza, ni jina gani uliyopatiwa na umeliombea hilo jina lako? Atukuzwe Yesu. Maana linaweza kukuletea shida. Tunaongea habari ya Timothy. Atukuzwe Yesu. Nimekuambia jina lake Timothy kwa Greek linamaanisha to honor God. Atukuzwe Yesu. Na hiyo katika history books unapata kwamba Timothy alikuwa bishop wa Ephesus according to history books, na alikufa AD 97. He was a martyr. A martyr. Alihubiri ukweli, na wakati ambaye aliuawa kwa sababu ya kupinga miungu, na mmoja yao ya hiyo miungu Paulo alikutana nayo, Mungu anaitwa Artemis, katika Acts 16, Acts 19. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuseme Timothy alisimama na ukweli. Na ni nini ambaye ilikuwa imefanya Timothy akawa amesimama? Nataka nikufundishe wewe ambao uko mahali hapa, maana mambo mengine ni wakati utachukua nafasi uanze kudeal na asili yako kuzaliwa, majina na madhabahu ya ukoo. Ujitoe na wewe usurrender kwa Yesu Kristo, maana hayo yote haiwezi kutendeka pasipo wewe kusurrender fully kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana yeye ndiye alikuja. Galatians 13, Galatians 3:13 tulisoma habari zake la Sunday. Atukuzwe Yesu. Tukaona yeye alikuja kuvunja laana ya dhambi. Atukuzwe Yesu. So Timothy ni nini iliyomsaidia? Tusome tusikie ni nini ambaye ilimsaidia, na tutaona ni ukweli alisimama na neno la Mungu na akasimama na Paulo, na kwa nini Paulo anamsifu? Soma.
Inasema hivi, Timotheo wa pili 1 kuanzia mstari wake wa kwanza. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa,
Kwa Timotheo mwanangu mpendwa,
neema na iwe kwako,
neema na iwe kwako. Hii ni barua ambaye Paulo anaandikia Timotheo.
Na Na amani, samani, neema na iwe kwako na rehema.
Ya Kizungu inasema to Timothy my true son. Bwana asifiwe. Now you is not a biological father, he's a spiritual father. Bwana asifiwe. Lakini anasema my true son.
Na amani zitokazo kwa Mungu Baba,
Amani zitokazo kwa Mungu Baba
na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima,
Kama vile nikumbukavyo wewe daima,
katika kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako,
Natamani kukuona nikikumbuka machozi yako. Kwa hiyo huyo mtu alikuwa naomba, Timothy alikuwa naomba. Sasa unaona kwamba Paulo akamweka ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Akawa kama tegemeo lake.
ili nijae furaha, nikikumbuka imani uliyo nayo
Ili nijae furaha nikikumbuka imani ambayo uko nayo isiyo na unafiki.
isiyo na unafiki, ambayo
Sikiza maneno hayo. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine anaambiwa maneno hayo. Ukiangalia Titus hajaambiwa, Filemon hajaambiwa. Bwana asifiwe. Wengine hawajaambiwa, akina Luka ambaye walikuwa naye, Demas hajaambiwa mambo hayo. Bwana asifiwe.
nikikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi,
Isiyo na unafiki ilikaa kwanza bibi yako Loisi, inamaanisha nyanya yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu imeandikwa na Tanzania. Sasa bibi ni nyanya, atukuzwe Yesu. Ambaye ni nyanya yake anaitwa Loisi.
bibi yako Loisi, na katika mama yako Eunike.
Na mama yako Eunice.
Nami nasadiki wewe na unayo.
Na sadiki naye yale ambayo uko nayo.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako
Chochea karama ya Mungu iliyo ndani yako
kwa kuwekewa mikono yangu.
na kuwekewa mikono yangu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hapa ndio unaona Timothy, tunaona genealogy yake, tunaona mama yake, tunaona nyanya yake. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali tunaona nyanya yake alikuwa na imani ya hali ya juu, nyanya yake. Tunaona pia mama yake alikuwa na imani ya juu. Na hiyo ndio imefanya Timotheo amesimama naye amechukua ile imani. Wewe ukiangalia katika nyanya yako ama kuka yako ama wazazi wako walikusaidia katika wokovu, walivunja yale madhabahu. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Maana huyu mama alivunja yale madhabahu ambaye ni Loisi, atukuzwe Yesu. Na akapokeza kwa mama ya Timothy ambaye ni Eunike ama Eunice. Bwana asifiwe. So unaona kwamba kuna mahali ambao nyanya yake na mama yake wameplay a big role. Bwana asifiwe. Na ndiyo imeimarisha huyu Timothy. Yeye amepata tayari njia imetengenezwa. Atukuzwe Yesu. Nilikuwa naangalia nikashindwa kwa nini Timothy amependwa sana na Paulo. Atukuzwe Yesu. Na nilipoangalia nikaona kwamba kuna kitu ambaye kilikuwa ndani yake. Kulikuwa na mambo ambayo ilikuwa imeshughulikiwa hapo awali, ambaye yeye mwenyewe hakushughulikia, alipata imeshughulikiwa. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Na ndiyo Paulo anamsifu na anasema kwamba nikikumbuka ile imani ambayo uko nayo. Atukuzwe Yesu. Tuone ile encounter, the first encounter ambaye Paulo alikutana na Timothy. Kabla hajamwekea, alimpata bado ako na imani, anamtumikia Mungu.
Lakini ana gharama ya vipawa. Bwana asifiwe. Kila ambaye alikuwa anaongojea ni mtu aachilie impartation ili afufue vile vipawa. Atukuzwe Yesu. Na haikuwa kazi ngumu, maana tayari anga yake imetayarishwa. Sasa sijui anga yako imetayarishwa ama wewe ndio unataka kuitayarisha, maana it is possible wewe utayarisha anga yako alafu uachie watoto wako na watoto wa watoto wako. Atukuzwe Yesu. Na katika huduma ambayo unaifanya isiwe ni huduma ya kuugua, isiwe ni huduma ambayo unaisumbukana. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Uwe na furaha ndani yako. Atukuzwe Yesu. Uwe na furaha kumtumikia Mungu. So tunaposoma Acts 16:1-3, tuone first encounter ambaye Paulo amekutana na Timothy. Ilikuwaje? Biblia inasema hivi: He came to Derbe and then to Lystra, where a disciple named Timothy lived, whose mother was a Jewess and a believer, but whose father was a Greek. The brothers at Lystra and Iconium spoke well of him. Paul wanted to take him along on the journey, as he circumcised him because of the Jews who lived in that area, for they all knew that his father was a Greek. Tusome. Sikiza mahali hapo.
Basi akafika.
Hii ni mara ya kwanza Paulo kukutana na Timothy.
Basi akafika Derbe la Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo,
Palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake ni Timotheo,
mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini,
Aliyeamini. Unasikia mama yake aliyefanya nini? Aliyeamini.
Lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyu alishuhudiwa vema, na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Alishuhudiwa vema Na Ikonio.
Paulo akamkamata huyu amfuatane naye.
Aliposikia habari zake Paulo, unajua huwezi kamatana na mtu hivyo. Paulo alikuwa ni mtume, atukuzwe Yesu. Na roho yake sio ipelekane na mtu hivi hivi, lazima hiyo roho yake ikakubaliane na huyu, atukuzwe Yesu. So roho yake ikakubaliana na yeye, atukuzwe Yesu. Sio kwamba Timothy alikuwa na uwezo. Angalia historia yake, atukuzwe Yesu. Madhabahu imevunjwa na nyanya yake, madhabahu imevunjwa na mama yake, naye ile imani yako naye ni hali ya juu. Atukuzwe Yesu. Amekutana na mtume na roho yake ikampenda, na kuanzia hapo mtume hataki kumwacha. Atukuzwe Yesu. Kutayarishwa ni kwamba ili kazi, maana injili ilikuwa imeanza. Bwana asifiwe. Ili kusiwe na vikwazo katika kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. So akamchukua, na hiyo ndio ilikuwa the first encounter yake Timothy na Paulo. Atukuzwe Yesu. Na hivyo ndio nataka uangalie vile umeng'ang'ana na yale ambayo unaipitia. Atukuzwe Yesu. Na ujue kwamba hata huyo nyanya yake aling'ang'ana, mama yake aling'ang'ana, ndio Timothy akawa kila ambaye ako naye ako. Wewe hukupata hiyo neema, lakini umepata neema ya kumjua Kristo na kujua siri za kiroho, ili upate kujikomboa na ukomboe kizazi chako. Atukuzwe Yesu. Na unapokomboa kizazi chako, iwe naye katika maisha yako utajikomboa. Atukuzwe Yesu. Maana unapovunja mambo haya unatayarisha anga yako.
Hizo vizuizi na vikwazo, pingamizi hazitakuwa na uwezo juu ya maisha yako, hasa kama wewe mhuduma ambaye uko mahali hapa siku ya leo. Maana wengine unasikia kwamba ukikwazwa kidogo hiyo huduma naacha, kidogo tu nimefanya hivi. Ni nini ambaye inaikusumbua? Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Maana you must break through. Kusiwe na vikwazo, pingamizi ambaye zitakaye kuzuia kumtumikia Mungu. You shall know the truth and the truth shall set you free. Na hiyo ufunuo ambayo tunaachilia kwako ni ya kukusaidia. Bwana asifiwe. Hata wale mko na huduma, atukuzwe Yesu. Maana hii roho inafuatilia huduma ambaye imefichika ndani yako, na usiposimama imara, kila ambacho kiko ndani yako kitakufa na wewe na hakitafanya kazi. Bwana asifiwe. Hautafikia malengo yako ya kihuduma kwa sababu ya hizo vizuizi. Atukuzwe Yesu. Lakini unaposimama imara kwa sababu umejua ukweli, uanze kupigana. Atukuzwe Yesu. Hivyo ndio unakayejitoa katika yale madhabahu, asili yako ya kuzaliwa, chochote ambacho kiko katika anga yako kinakuzuia. Maana Kristo amekuja kutuweka huru. Alikuita ukaitika, akasema, "You did not choose me, but I chose you." Bwana asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Na hivyo sasa amekuja kuweka maisha yako huru. Ni wewe ukasimama ukaanza kudili na hizo maroho, maana yeye ako ndani yako na ako na uwezo. Maana hawa Timothy yeye kutembelea ile neema ni kwamba mama yake na nyanya yake walidili na zile maroho. Bwana asifiwe. Watoto wako naye wakuja wafurahie, wakitoa ushuhuda ni kwa sababu yako. Wajukuu nao wakuja wafurahie, watoa ushuhuda ni kwa sababu yako. Kama kuna huduma ambayo uko nayo ya uimbaji, iende generation to generation, isiondoke. Wewe unaondoka na unaondoka na ile huduma. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Huduma yeyote ambayo uko nayo isiwe unaondoka na inaondoka na wewe. Atukuzwe Yesu. Tuone hiyo kuvunjwa kwa hizo laana ama hayo madhabahu ilisaidia aje Timothy? Tuone vile Paulo anasema kuhusu Timothy. Bwana asifiwe. Na unaposoma katika Philippians chapter 2 verse 19 to 25. Philippians chapter 19 25. Soma.
Biblia inasema hivi. Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 19. Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo,
Natumaini kumtuma Timotheo afike kwenu karibu,
afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi, nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami.
nifarijiwe na mimi, nikijua hali yenu, Sina mwingine mwenye nia moja nami. Na ukiangalia kwamba sio Timothy peke yake ambaye Paulo alikuwa naye. Ni nini ambaye ilifanya hao wengine wanafika kwa Paulo, na Paulo akona kitu, Bwana asifiwe, kinaweza wasaidia. Atukuzwe Yesu. Lakini unapata kwamba yule anayeongea zaidi ni Timotheo. Hebu rudia hapo.
Maana Sina mtu mwingine mwenye nia moja nami
Sina mtu mwingine mwenye nia moja nami
atakayeiangalia hali yenu
atakayeangalia hali yenu Kweli kweli.
kweli kweli.
Na hii barua Paulo anaandika akiwa gerezani. Bwana asifiwe. Akiandikia watu wa Filipo. Maana ni Timothy anaweza tuma. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine. Na ukiangalia kunaye, lakini wako wapi? Na ni nini ambaye kinafanya Timotheo anakuwa na Paulo? Bwana asifiwe. Na ndiyo hiyo nimekuambia uangalie foundation ya Timothy. Bwana asifiwe. Haya, endelea kusoma.
Inaendelea ikisema, maana wote wanatafuta maana wote wanatafuta vyao wenyewe,
Wote wengine wanatafuta vitu, wanaongozwa na tamaa zao wenyewe,
sivyo vya Kristo Yesu.
Sio vile vya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Hao wengine ambaye wako na Paulo wameshatoweka. Atukuzwe Yesu. Lakini tunaona Timotheo ameshikilia ile imani na ako na yeye, ako na ile roho ya kunyenyekea, kumtumikia Mungu, ana manunguniko ndani yake. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Haya, endelea.
Ila mwajua sifa yake,
Mwajua sifa yake
ya kuwa ametumika pamoja nami,
ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili.
kwa ajili ya Injili,
Huyo ni Paulo anaongea habari za Timothy.
Kama mwana na baba yake,
Kama mwana na baba yake.
Basi
Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliingiana katika roho, na nataka uangalie Paulo. Bwana asifiwe. Paulo sio mtu, sio mtume tu. Atukuzwe Yesu. Aliokolewa kwa neema. Paulo haitajiki avunje madhabahu. Bwana asifiwe. Maana amechaguliwa kwa hiyo kazi. Mungu ndiye anayetumika ndani yake, Kristo ndiye anayetumika ndani yake. Na ni wachache wale the one ambao wako na ile neema, ambao madhabahu haiwezi kuwafuata hata kuzaliwa. Bwana asifiwe. Wengine Mungu anawachagua hata wakiwa watu wakubwa. Atukuzwe Yesu. Na hiyo neema sio ya watu wengi. Atukuzwe Yesu. Alafu angalie Timothy. Atukuzwe Yesu. Yesu yeye alidili na Paulo akaharibu kila kitu kilikuwa ndani yake kusudi atukuze jina la Yesu. Na ukiangalia hawakuwa na Yesu. Bwana asifiwe. Wale mitume ambao walikuwa na Yesu hata hawakufanya kazi zaidi ya Paulo. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo wao wangedili na yale madhabahu ya kwao. Bwana asifiwe. Lakini Paulo amechaguliwa kusudi Mungu accomplish kazi anataka kufanya. Atukuzwe Yesu. Kama vile wakati wa Elia alienda tu akachukua kandege kunguru akatumana ikampelekea nyama. Bwana asifiwe. Na kuanzia baada kusikia kunguru ilienda wapi? Bwana asifiwe. Na Paulo amechagulia purposely accomplish ile kazi ambaye Kristo anataka afanye. Astaji ashughulikie madhabahu. Amekombolewa kwa neema. 3 days ameshughulikiwa hapo hapo. Akitoka sio Paulo tena. Maana alikuwa anaitwa Saul. Amebadilishiwa mpaka jina hapo hapo. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo lazima uangalie mambo haya ili upate kusaidika katika huduma yako. Na huduma mingi haziendelei, watu hawaendelei ni kwa sababu ya vitu kama hizi hawashughulikii.
Bwana asifiwe. Ndio maana hata mimi nilipoanza nilikuwa na wahubiri. Bwana asifiwe. Lakini sio wote ambayo wamefaulu. Maana they were not ready kusikia lile neno, washughulikie zile vitu. Atukuzwe Yesu. Madhabahu inakuwa silent, inakukula pole pole. All of a sudden inakutoa tu. Inaharibu maisha yako. Bwana asifiwe. Sio kwamba sikuwa na watu ambao wanatoa mapepo. Bwana asifiwe. Walikuweko. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Soma mpaka 25.
Mstari wa 23 inaendelea ikisema, basi natumaini kumtuma huyu mara hapo nitakapojua yatakayonipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja nami na mimi mwenyewe hivi karibuni. Lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu, mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu.
Amen. Bwana asifiwe. Kuna mwingine alipatikana pale akiwa alikuwa na msaa kule gerezani. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. So unaona kwamba Paulo anaongea habari za Timotheo zaidi na anasema hakuna mwingine. Atukuzwe Yesu. Haya, tuone katika Philippians chapter 1 verse 1. Tusikie vile anasema kuhusu Timothy. Paulo and Timothy, servant of Christ Jesus, to all the saints in Christ Jesus at Philippi, together with the overseer and deacons. Bwana asifiwe. Unaona sasa hii barua Paulo wako na Timothy. Atukuzwe Yesu. Hayo ndio mambo nataka nikuonyeshe. Na kile ambayo nakuonyesha ni kwa nini Timothy wako na Paulo. Kwa nini si hao wengine? Na wote wanafanya kazi pamoja. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Alafu tuende First Thessalonians. Hapa Colossians, ingia hapo Colossians chapter 1. Na tuangalie. Inasema nini? Soma. Chapter 1 verse 1.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu.
Ndugu yetu. Unaona tena wako hapo, Bwana asifiwe. Wako na yeye. Uende Thessalonians, First Thessalonians chapter 1 verse 1.
Paulo na Silwano na Timotheo.
Paulo na Silas na Timotheo
kwa kanisa la Wathesalonike.
Atukuzwe Yesu. Unaona tena wako hapo wanaandika barua kwa Wathesalonike. Atukuzwe Yesu. Silas ameingia hapo katikati. Lakini unaona kwamba hataji Silas ameenda kutajwa wakati ambaye wako gerezani wana shida na Paulo. Na kuanzia pale tena hakuna mahali ametokezea. Atukuzwe Yesu. Sijui kama alipotoka gerezani yeye aliona kwamba Paulo ndiye amesababisha wameingizwa gerezani, akachomoka. Bwana asifiwe. Najua kuna watu ambao hawawezi enda vita na wewe. Atukuzwe Yesu. Lakini sio kupenda kwao, ni madhabahu hawajashughulikia. Atukuzwe Yesu. Ni vitu hawajashughulikia. Atukuzwe Yesu. Ukiangalia katika kitabu cha hiyo First Thessalonians chapter 6, chapter 3 verse 6. Soma hapo.
3:6 inasema hivi. Lakini Timotheo alipotujia hivi sasa,
Alipokuja baada ya kutumwa, kumbuka alitumwa.
Sasa kutoka kwenu, alituletea habari njema,
Alileta habari njema
za imani yetu na upendo wenu, na ya kwamba mnatukumbuka vema siku zote, mkitamani kutuona sisi vile vile Kama sisi kuwaona ninyi.
Amen. Bwana asifiwe. Unaona, alikuwa na roho ya kunyenyekea, anatumwa na anarudi na habari. Na ukiangalia Paulo alipoandika kitabu hiyo ya Timotheo, unaona vile anamwachia mambo ya kanisa na anamwambia vile inastahili kuwa. Bwana asifiwe. Lakini hao wengine hakuna mahali anaongea. Atukuzwe Yesu. Kumbuka mahali tumeanzia, the foundations. Bwana asifiwe. Foundation inaposhughulikiwa ya maisha yako, kule ulianzia, hautang'ang'ana hapa juu. Kama wazazi wako hawakushughulikia, kama mababu zako hawakushughulikia, maana mababu walituingiza katika mambo ya uganga, wakatuingiza katika mambo ya kimila. Sisi ambao tumejua ukweli lazima tuishughulikie. Bwana asifiwe. Tuishughulikie. Na mambo haya tusipoishughulikia itatufanya wengine hatutaurithi ufalme wa Mungu. Maana madhabahu inakuingisha hata katika usherati. Kama babu yako alikuwa ameoa wanawake 5, hiyo roho iko katika damu. Bwana asifiwe. Na inafuatilia. Hiyo tayari ni roho ya usherati. Bwana asifiwe. Na inafuatilia. Kuna watu ambao nimeombea wengi. Kuna ndugu mmoja alikuja, alikuwa na hiyo roho. Atukuzwe Yesu. Na yeye ni mwimbaji na sio wa kanisa hii. Bwana asifiwe. Alinilia akaniambia, "Pastor, najaribu nitoke kwa hiyo." Na akaniambia baba yangu na hiyo roho ilikumsumbua, na saa hizi hata wako na mama yangu ako na mke mwingine. Bwana asifiwe. Na alikamfanyia deliverance kwa ofisi. Hiyo inamaanisha hii ni roho. Atukuzwe Yesu. Isiposhughulikiwa, mtu huyu ameokoka. Hata mahali alipo anasema nimeokoka, anakiri. Lakini ndani yake kuna vitu zinamuumiza. Atukuzwe Yesu. Zinampeleka mbio. Sasa yeye mwenyewe asiposhughulikia, maana kama vile nilimwombea nikamwadvise jinsi ambaye ya kushughulikia hii roho. Bwana asifiwe. Maana asipoishughulikia itampeleka jehanamu. Dhambi ni dhambi. Atukuzwe Yesu. Itampeleka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tusiposhughulikia na tushinde, unapata kwamba hata ufalme wa Mungu hatuwezi ona. Achana kumtumikia tu Mungu, ufalme wa Mungu hatuwezi ona. Shetani anakutumbukiza kwa dhambi na anakumaliza, anakupeleka jehanamu. Bwana asifiwe. Na ukishaingia kwa dhambi tayari ile utukufu wa Mungu unaondoka. Sasa shetani ndiye anachukua nafasi. Na hiyo siku haujui kama anakumaliza. Atukuzwe Yesu. Tunapojua ukweli tushughulikie mambo haya mapema. Tupigane. Yesu Kristo amekuja kwa sababu hiyo, ili tupate kukombolewa, tupate kufunguliwa kutoka kwa mashimo ambayo tuliwekwa. Waliotutangulia hawakutuintroduce kwa kanisa. Bwana asifiwe. Walituweka katika mambo ya waganga, kimila, madhabahu yao. Na hiyo mambo ndio inatesa kanisa mpaka wa leo hii. Haina uwezo. Ni wachache walio na mamlaka. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo tunaposhughulikia tutaona Mungu akitusaidia, maana Mungu amejitolea. Atukuzwe Yesu. Tumeona Timothy. Tuone nani waliotoroka, tuone kwa nini hao walitoroka. Ndio tuone ni Timothy, kwa nini Timothy yeye? Kulikuwa na wengine, kwa nini walitoroka? Tuende katika 2 Timothy chapter 9, chapter 4 verse 9 to 13.
Inasema hivi.
Jitahidi kuja kwangu upesi,
Jitahidi kuja kwangu upesi. Huyu ni Paulo anaambia Timotheo.
maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa,
Dema ametoroka. Akifanya nini? Na kwa nini Timotheo hakutoroka? Ndio maana watu wengine unawatafuta wamekamatwa kule nje. Bwana asifiwe. Mpaka wengine wanakuambia kwa nini unanifuata fuata? Unajua wachungaji sisi tumetumwa tukufuata fuata. Upende usipende, tutakufuata mpaka wewe ukatae. Tunawe. Damu yako iwe juu yako. Kaenda ukasome katika Ezekiel 33. Bwana asifiwe. Tuliambiwa tufuate, tuhubiri. Bwana asifiwe. Na tutakufuata. Maana hiyo ndio kazi yetu. Atukuzwe Yesu. Ukitutoroka damu yako itakuwa juu yako. Sisi tumeshanawa. Ambia jirani yako wachungaji watakufuata. Atukuzwe Yesu. Wewe ujiingize kwa shimo peke yako. So unaona kwamba Timothy yeye bado ako na Paulo. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu anaitwa Demas. Yeye amekata mbio. Akasoma.
akasafiri kwenda Tesalonike.
Akasafiri kwenda Tesalonike. Na ndio maana hata kanisani kuna watu wanakaanga chini. Bwana asifiwe. Wanachoka na huduma. Wanachoka na hii. Bwana asifiwe. Hata wengine wanachoka na kutoa sadaka. Atukuzwe Yesu. Wengine wanachoka na kuombea wengine. Atukuzwe Yesu. Jihadhari sana. Shughulikia hiyo roho, ukiacha inashughulikia watoto wako. Na unajua watoto utadaiwa. Bwana asifiwe. Haya, soma.
Kreske amekwenda Galatia,
Ametorokea Galatia.
Tito amekwenda Dalmatia, Luka peke yake yupo hapa pamoja nami.
Luka yeye amejaribu kukaa.
Umtwae Marko umlete pamoja nawe.
Marko umlete pamoja naye. Marko amepatikana sasa. Unajua naye alikuwa ametoroka. Bwana asifiwe. Tusomee katika Acts uone Marko mahali alitorokea. Acts 15:37 to 41. Hata wewe umetoroka labda. Hatuko na wewe kiroho. 15:37 to 41.
Biblia inasema hivi:
Mwingine angetusomea. Soma tu.
bali Paulo hakuona vema kumchukua huyu aliyewaacha huko Pamfilia, asiende nao kazini.
Ule aliyemwacha kule Babilia ambaye ni John Mark, ambaye ni Mark. Soma tu.
Lakini Paulo akamchagua Pafilia. Basi palitokea mashindano baina yao hata wakatengana.
Hata wakatengana.
Barnaba akamchukua Marko.
Akamchukua Mark, maana Paulo amemkataa, alimtoroka kwanza kule Babilia. Bwana asifiwe. Sasa hataki kwenda na yeye, anaweza mletea kisirani njiani. Baraba sasa akaenda na yeye.
Barnaba akamchukua Marko akatweka kwenda Kipro.
Atukuzwe Yesu. Soma mpaka 41 uendelee.
Lakini Paulo akamchagua Sila, akaondoka akiombewa na wale ndugu wapewe neema ya Bwana, akapita katika Shamu na Kilikia akithibitisha makanisa. Amen.
Paulo Marko alipomtoroka kule Babilia hakutaka tena kwenda naye. Na kwa nini Paulo? Unajua alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapa mahali ambaye huko mbele kuna hali hatari. Bwana asifiwe. Kuanzia hapo 16 mpaka 28 utaona ile vita ambayo Paulo anapigana nayo. Atukuzwe Yesu. Na mtu kama Marko hawezi, atatoroka. Akachukua Silas, ndio maana hapo 16 wamewekwa gerezani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Marko angechomoka, hawangeenda kupiga makofi naye gerezani na waombe.
Sijui kama tuko pamoja. Sasa ujiulize, kwa nini anakataa? Na ujue kiwango ya Barnabas sio kiwango ya Paulo. Paulo ameenda zaidi hata kushinda mitume. Mpaka Luka ako chini yake. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Na nimekuonyesha neema ya Paulo ni ya kipekee, sio kama ya kina Luka. Ndio maana ako juu zaidi. Atukuzwe Yesu. Ninataka nikusaidie tu katika huduma yako, katika maisha yako. Atukuzwe Yesu. Ili upate kusaidika. Na unapotoboa ukue kule juu zaidi. Na ndio hapa unaona sasa, hapo tumesoma hapo awali, unaona sasa anasema wacha Marko sasa akuje. Bwana asifiwe. Maana hakumtupa na amuache kabisa. Atukuzwe Yesu. Alikuja akamregesha. Atukuzwe Yesu. Lakini unaona sasa Demas na hao wengine walikuwa wameenda. Hata Marko ameshaenda. Lakini hakuna mahali unaona Timotheo ametoka kwa Paulo. Bwana asifiwe. Ako na yeye. Kama hayuko na yeye amemtuma, nenda kaniletee koti yangu niliacha mahali fulani. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kwa sababu gani? Huyu anatembelea neema ya familia ambaye waliweka msingi. Atukuzwe Yesu. Hawakuabudu miungu, hawakuenda kwa waganga. Imani ambayo walikuwa nayo, kama nyanya alikuwa na imani ya hali ya juu, na mama naye ako na imani ya juu. Na Paulo alipompata akapata anaongelewa. Bwana asifiwe. Na roho yake ikapendana na yeye. Atukuzwe Yesu. Na hivyo ndio tunastahili kwenda katika anga ingine kuharibu. Atukuzwe Yesu. Yale ambayo tunayofundisha ni mambo itakayokusaidia, na sio wewe peke yako itasaidia. Atukuzwe Yesu. Wale wanaotoka nyuma yako wawe moto zaidi kushinda wewe, wafanye mambo makubwa kushinda wewe. Atukuzwe Yesu. 2 Timothy verse 1-15.
Inasema hivi: waijua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao
Waijua habari hii Waliniepuka, Huyo ni Paulo anaambia Timotheo.
Ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene.
Wote hao walitoroka Paulo, lakini Timothy ako na Paulo. Bwana asifiwe. Na ndio unaona amekuja kuachia hiyo kanisa akawa bishop. Bwana asifiwe. Na Paulo kabla acha aondoka, alimpangia vile anaweza simamia kanisa. Bwana asifiwe. Alimprepare. Kwa hivyo yule aliachia kila kitu ni Timotheo. Atukuzwe Yesu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu foundation yake haikuwa mbaya. So you have to deal with foundations. Bwana asifiwe. Kama unataka wewe nyinyi ambaye mko na huduma, kule umetokea, you have to silence the enemy. Asiwe anatembelea jina yako ndio mlango. Bwana asifiwe. Asili yako ya kuzaliwa ndiyo mlango. Madhabahu ya kwenu ndiyo mlango. Bwana asifiwe. Utapata katika huduma yako unang'ang'ana, hakuna breakthrough. Wewe mwenyewe unaugua, unataka kutoroka. Bwana asifiwe. Majaribu ikikuja kidogo, unataka kuinua mikono juu.
Atukuzwe Yesu. Tuangalie mambo ya majina hapo. Tuone Danieli naye kwa sababu gani alikuwa juu zaidi ya nani? Ya Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikuwa Mishaeli, Azaria na Anania. Najua waliacha yale majina wakabeba majina ya Shadrach, Meshach na Abednego. Ndio maana hata leo hii hatuwajui kwa hayo majina. Wewe unawajua kwa majina gani? Hayo majina nani aliwapatia? Nebukadnezar. Danieli unamjua kwa jina gani? Danieli ambaye alitoka naye Uyahudini. Maana hao ni vijana ambao walienda wakatekwa nyara kutoka kwa Uyahudi. Atukuzwe Yesu. Nebukadnezar akawaleta. Lakini Danieli akawa amesimama na ukweli, akaheshimu Mungu wake. Na yule hata aliyesema kwanza, sio hawa vijana watatu, aliyesema sisi hiyo chakula hatukuli ni Daniel. Atukuzwe Yesu. Ndio hao wengine wanaingia hapo kando. Atukuzwe Yesu. Na aliyo hata maana majaribu ile ya tanuru walikuwa wanaona wako wiki, wana sio. Lakini kwa sababu ya neema ya Daniel iliwasaidia, aliwafundisha wana sio, na wakapata kutoboa. Lakini unaona kwamba yale majina walienda nayo, lakini Daniel yeye hakuacha lile jina lake. Tusome katika Daniel chapter 1 7 and 6, 6 and 7. Nataka uunganishe na hii ya Timothy. Daniel chapter 1 verse 6 and 7.
Biblia inasema hivi. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Walikuwa baadhi ya wana wa Yuda,
Danieli na Hanania
Danieli na nani? Anania.
Na Mishaeli na Azaria.
Na Mishaeli Na Azaria.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
The eunuch, ule alikuwa anasimamia the eunuchs.
Alimuita Danieli
Alimuita Danieli
Belteshazzar, na Hanania akamuita Shadraka, na Mishaeli akamuita Meshach, na Azaria akamuita Abednego.
Akamuita Shadrach, Na akamuita Meshach, Akamuita Abednego. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuone Danieli ile jina alienda nayo Belshazzar ama bado alienda na Danieli. Tusome katika chapter 4. Kabla hatujaenda chapter 4, soma chapter 3 19.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake. Samani. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
Ndio huyo sasa ameachana na wale majina, ndiye anaita hawa Shadrach, Meshach na Abednego.
Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuri mara saba kuliko desturi yake.
Amen. Atukuzwe Yesu. Unaona wameenda na yale majina, lakini ukienda chapter 4, soma chapter 4 sasa tuingie. Hiyo ingine utaenda ukasome mpaka 30. Chapter 3 19 to 30 uone yale ambayo yalitokea mahali pale. Kwa sababu ya masaa, tuende katika Daniel chapter 4 verse 8 na 9.
Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu.
Hapo sasa ndio inaonyesha ile majina waliopatiwa ilikuwa imebeba nini?
Akaingia mbele yangu ambaye jina lake ni Belteshazzar.
Daniel akaingia mbele yangu.
Ambaye jina lake ni Belteshazzar kwa kufuatia jina la Mungu wangu.
Kwa kufuatia jina la nani? Bwana asifiwe. Mpaka ataje Daniel, lakini anamuunganisha na lile jina. Atukuzwe Yesu. Lakini unapoangalia kule chapter nini? Chapter 3 unaona anasema Shadrach, Meshach na Abednego ni kama wamekubali yale majina.
Bwana asifiwe. Lakini ukienda chapter 4 unaona anasema Daniel ambaye kwa jina lingine Belteshaza, jina la miungu yangu. Bwana asifiwe. Aha, soma.
La Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu.
Inakaa roho ya miungu. Endelea.
Samahani, naomba nirudie hiyo.
Yarudi.
Inasema hivi: bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie jozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake.
Amen. Bwana asifiwe. Unaona, huyu ni mfalme ambaye anajua Danieli kila amebeba, na ndiyo anaanza kumuita Danieli, alafu anamuunganisha na ile miungu, alafu anaenda as far as kusema yeye ndiye anayesimamia waganga, Bwana asifiwe, na wachawi, lakini ako na roho ya miungu ndani yake. Hataki kusema roho ya Mungu aliye hai. Atukuzwe Yesu. Na hapo ndiye alitufunulia hii jina imetokana na nini? Miungu yake. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo alikuwa na nia hii miungu iwatawale, awashike, ili ile maroho ya ile miungu ipate nafasi ya kuingia hawa, iwaweke maagano. Bwana asifiwe, ili wapate kushindwa. Lakini Daniel alikuwa ni mtu wa maombi sana, na alisaidia hawa vijana hata kuingia katika ile tanuru. Yeye alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimtumia sana kwa ile uaminifu wake. Atukuzwe Yesu. Lakini huyu Nebukadneza, ingawa aliona Danieli hakuna kitu tofauti ndani yake, alimpenda Mungu wake, lakini hataki kuitanisha na Mungu wa Danieli. Bwana asifiwe. Na hapo ndio unaona majina ambayo tunapatiwa inaweza kutuletea shida katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mapepo yanaweza tembelea. Atukuzwe Yesu. Sunday mliona ile nini ile ule dada ambaye ile jina amepatiwa nikambadilishia jina. Na unaona vile walikuja wanasema kwamba hilo jina na waniongelesha kilugha. Bwana asifiwe. Kwa nini unambadilishia hilo jina? Atukuzwe Yesu. Na hilo jina alipatiwa ni mama alikuwa mganga. Bwana asifiwe. Sasa anadai. Atukuzwe Yesu. So usione Nebukadneza alikuwa anawapatia hao majina tu ni majina. Yeye mwenyewe amefunua, amesema hayo majina ni ya miungu. Bwana asifiwe. Ili apate nafasi ya kuwakamata. Lakini kwa sababu ya Daniel alisimama imara. Atukuzwe Yesu. Tuende katika Daniel chapter 5. Tuone mtoto wa Nebukadneza alisema nini. Chapter 5 13 to 14. Aliyekuwa anaitwa Belishasha.
Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli,
Akamwambia Danieli,
je, wewe ndiwe Danieli yule?
Unasikia? Bwana asifiwe. Unaona Danieli hakudrop jina yake. Bwana asifiwe. Na ndio unaona yeye ako tofauti na wale wengine. Na yeye aliendelea zaidi kushinda Shadrach, Meshach na Abednego ambao waliacha yale majina Anania, Mishael na Azaria. Bwana asifiwe. Lakini Danieli amesimama na jina lake mpaka huyu baada ya Nebukadneza kuomba kwenda, huyu kijana yake aliyechukua ufalme Belishasa anamuita Danieli sasa. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Danieli sasa hako juu zaidi kushinda wale, na historia yao iliishia pale. Lakini Danieli unaona Mpaka akaandika kitabu chake, akafika akatoa ufunuo na mambo ambayo yanaenda kutendeka. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Matthew 24 kuanzia 12 utaona Yesu akisema yale ambayo yaliandikwa na Danieli. Bwana asifiwe. Katika Daniel chapter 12 vile alitabiri siku za mwisho vile zitakuwa. Atukuzwe Yesu. Ni kwa sababu gani? Hakuunganishwa na ile miungu, haliachana na ile jina, halikumtawala. Atukuzwe Yesu. Tumeona habari za Timotheo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wa Kristo tunaweza shughulikia. Atukuzwe Yesu. Kama tunataka kwenda mbali na huduma zetu. Bwana asifiwe. Wewe ni mwimbaji, unaweza imba mpaka watu wanatoka kule juu hata kushinda mhubiri, unawafuta tu. Bwana asifiwe. Unawafuta, maana hakuna kitu ambacho kinazuia uimbaji wako. Atukuzwe Yesu. Unaweza fanya mambo makubwa na baada ya uimbaji wako kutokea watoto tena watakuwa waimbaji. Atukuzwe Yesu. Sio unaona familia mtu ametoka, watu wanafagiliwa tena. Alikuwa ameokoka. Bwana asifiwe. Kama watu wanarudi mpaka kwa uganga, wanarudi kwa mambo mengine, wanarudi mpaka kwa ulevi. Bwana asifiwe. So tujihadhari sana, tupigane na hizi roho. Ile jina ambao umeitwa, chunguza limebeba nini, alafu uanze kulishughulikia. Wakati unaomba unasema shetani hautatembelea jina ambaye niliitwa. Bwana asifiwe. Takasa majina yako, kitenge, na utaona Mungu atakutumikia kwa njia ya kipekee. Nimekuonyesha vile walikuwa na Paulo, lakini unapata kwamba wanatoka na ile anointing ambayo Paulo alikuwa nayo. Sasa anaachia Timotheo. Atukuzwe Yesu. Unapata kwamba kuna vitu tunakutana nao, majaribu tunakutana nao, badala sisi tuyashinde inatushinda. Sio kwa sababu hatuna Kristo, hapana. Kuna madhabahu inasaidia. Atukuzwe Yesu. Wachawi wanatembelea majina. Unajua mchawi kabla haja kuja kukuroga lazima achukue picha ya wewe. Bwana asifiwe. Akuangalie ni nini ambao kiko katika anga yako ambaye anaweza tembelea. Akipata kuna madhabahu inaweza msaidia, anatembelea pale. Asili yako ya kusaliwa anatembelea pale. Bwana asifiwe. Sasa unaona huduma imekamatwa, maisha imekamatwa, vitu zimekamatwa, nyota imekamatwa. Kila ambayo uko nacho, kwa nini uondoke ulimwengu kabla hujakikulia? Bwana asifiwe. Yesu anasema hapa nitakupatia mara 100. Hiyo inamaanisha kila ambacho kama hukusaliwa nayo na ukaanza kutembelea nayo atakuregeshea. Bwana asifiwe. Lakini unapata kwamba watu wanakufa, watu wanaenda, wanaacha vitu, zile sahau ziko ndani yao. Bwana asifiwe. Huduma ambayo niko nayo sio huduma ambayo nilijua, lakini ilikuwa ndani yangu. Bwana asifiwe. Nilipoingia anga nikaanza kupigana, kuvunja madhabahu na kuharibu kila kitu, hiyo huduma ikaanza kutokezea. Singesimama mbele ya watu niongee. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa mwoga na kutetemeka. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Na hiyo ndio shetani alikuwa ameweka weapon. Atukuzwe Yesu. Lakini katika ile kujua ukweli na nikaanza kushughulikia shetani. Na shetani lazima ushughulikie the foundations ambao mahali umetoka. Atukuzwe Yesu. Alafu kila ambayo kiko ndani yako kianze kutoka. Kwa nini tunaomba? Ili Mungu ashuke, ili Kristo akuje atupiganie. Bwana asifiwe. Na hivyo ndiye aweze kuja kushughulikia mambo ambaye umepatiwa ufunuo, Mpaka uanze kushughulikia naye ashuke, haanze kushughulikia na wewe. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. So jiulize, kwa nini huduma yako? Kwa nini misukosuko? Atukuzwe Yesu. Angalia Timothy. Jina yenyewe amepatiwa to honor God. Kumuhimidi Mungu. Bwana asifiwe. Kumtumikia Mungu. Na wewe umepatiwa gani? Tuanze kujikuuliza hapa, watu wataanza kusikia. Bwana asifiwe. Na nilikwambia ukifika tu kwenu nyumbani, achana hapa Nairobi. Hapa Nairobi umeambia hata umebadilisha wana. Ukifika tu kwa stage wanakuita na hiyo jina. Maana maroho, the village demons zinajua. Na village demons unajua zikaangi kwa ndizi, kwa chai ama kwa nini. Zinakaanga kwa watu. Na ndio zinaongea kwa watu. The first thing. Wewe unajaribu kuambia mimi naitwanga hivi. Acha zako. Bwana asifiwe. So deal spiritually. Ukifika kule tu jina ile lako wamelishika. Maana ni mambo ya kiroho. Vita vyetu sio vya damu na nyama, ni vya kiroho. Ukishashughulikia tayari wamekamatwa. Hawatakuwa na uwezo juu yako. Naona vile Timothy alishughulikiwa na mama yake na nyanya yake. Yeye anatembelea. Bwana asifiwe. Ile neema anatembea. Paulo anamwekelea mikono tu na vibao zinashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hana ugumu ndani yake. Hana ugumu. Kuna watu hata ukamwambie leo wewe ndio unaenda kuhubiri ushirika, na ako nafasi za ameandika mingi. Shida atatafuta sababu ya kukosa hiyo ushirika.
Kwa hivyo umesikia hiyo audio na umesikia yale ambayo yanaendelea mahali pale. Kuna vitu ambavyo vimefichika katika maisha yako, na usipotambua utakwama mahali ambao uliko katika huduma, katika maisha yako. Na labda unasema kwamba Mungu hajakubariki. Mungu amekubariki. Kama vile Gideoni alikuwa anasema, huyu Mungu tumesikia habari zake ako wapi? Lakini baadaye akakuja kujua kwamba Mungu alikuwa anampenda na aliweka kitu ndani yake. Na alipomwamrisha akaenda karibu yale madhabahu, na hivyo ndio akawa shujaa kila ambayo kilikuwa ndani yake. Maana malaika alikuwa anaongea kwa niaba ya Mungu. Malaika hakuwa anaona Gideoni na ile ngano, alikuwa anaona Gideoni shujaa. Na ufalme wa Mungu unakuona vile Mungu amekuumba na kila ambaye ameweka ndani yako. Kwa hivyo ninaenda kukuombea ili Mungu akakusaidie na upate kufunguka na kila ambayo kiko ndani yako Mungu akubariki na akuinue na akupeleke to another level. Ile madhabahu ya kwenu upate kuiharibu na Mungu azidi kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo funga tu macho yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, umeachilia neno lako, lifuatilie sasa kwa kuharibu kila ufalme na utawala wa shetani. Madhabahu iliyoinuliwa kinyume cha hii familia, kinyume cha huyu dada, huyu ndugu, huyu mzee, huyu mama, ninaivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia moto na Mtakatifu kila madhabahu ya vizazi vinne, laana zote zilizotamkwa na kila hila mipango ya shetani kinyume cha maisha yake, ninaivunja na kuiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia maisha yake huru, ulimwengu wa kiroho, mwili, chochote ambao kilikuwa kimefichika ninaachilia sasa kikaanza kuchipuka katika maisha yake. Ile huduma ikachipuke, ile maombi ikachipuke, chochote ambao kilikuwa kimefungwa, mwana wa Mungu, naachilia urejesho, naachilia breakthrough na ushindi, na nyota iliyokamatwa ninaachilia huru, na maisha iliyobadilishwa ninairegesha. Wacha damu yako ikanene na nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Baba kuharibu uchawi, uganga, ushirikina, mazingaumbwe, mapepo za damu ya kolana zote na dhambi iliyo inayotawala katika familia ninaiondoa kupitia damu yako. Asante kuwafungua, asante kuachilia huru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki na tuonane wakati mwingine. Shalom, shalom.